Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana Kitenge TV. Na leo tumepata baraka ya kupiga story na moja ya artist ambaye wanasema ni kwamba ni greatest of all time. Anaitwa Juma Nature Star Nature Kiroboto. Na tuko Mbagala hapa kwake, tumemtembelea tuweze kupata story moja mbili tatu kutoka kwake yeye. Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh mwanangu.
Mambo yanaenda?
Muda tu muda.
Au sio? Wakati tunakuja hapa hatujapata tabu sana kukuulizia wewe na kufika hapa kwako. Tunataka kujua hawa watu unaishi nao vipi?
Naishi nao kawaida. Naishi nao kawaida. Sasa wewe unaona ulivyoambiwa tunataka kuja kwa Juma toka za KM mpaka umefika hapa, wananijua vizuri tu Juma Kiroboto.
Yaani unajua artist wengi wa sasa hivi tunaamini kwamba kujifungia ndo inapandisha sana value yako. We ni mtu ambaye uko kawaida na ukiitisha Mbagala show inajaza. Hiki kidogo kimekuwa kitu tofauti sana kwangu mimi, yani nimekiona ni kitu cha tofauti. Artist tunajua kwamba akijifungia ndo labda akiitisha show watu wanakuwa na hamu ya kumuona, ila we ni mtu ambaye unajichanganya, ila ukiitisha show Mbagala inajaa.
Sio Mbagala. Mimi ukiniambia kuhusu kuja kwa watu, wanajaa sehemu zote tu, popote pale mimi ninapoendaga. Kwanza wananimisi. Wananimisi sana sana, mimi naonekana sana Uswahilini kwetu tu ndo utaniona. Huwezi kuniona maeneo tofauti na hapa. Ukiniona sana sana labda utaona uwanja Taifa, labda nachana nini, mechi ya Simba na Yanga au Yanga au Simba yenyewe, unaona bwana. Au tena kuna jukwaa endapo kuna nani, kuna game ambayo naenda kuicheza. Ushanielewa? Alafu kingine ni lifestyle. Ni maisha yangu nilozaliwa nayo, mimi sijakopi. Hii ndio life yangu. Nikisema kitu, nikiona nimeandika, ujue nimezaliwa hivyo hivyo. Yes.
Fid Q, kuna ngoma fulani, kuna line anasema kwamba usuperstar ni mzigo wa miba, ukibeba unaumia. Yaani kwamba kuna mtu anajutia kabisa kuwa maarufu. Wewe hichi kitu kisha kukutokea, yani kwamba kutokana na umaarufu ambao uko nao kuna sehemu ukafika ukaona da, hii kitu hii mbona kama mbaya sana kwangu.
Siwezi kujua falsafa nzuri aliyoongea nani Faridi, kwa sababu Faridi ujue anatumia mara nyingi huwa anatumia, anasema nini? Anatumia tafsida. Yaani kitu ambacho yani akitaka kusema akimalizii ukweli, lakini kina ukweli ndani yake. Kwa hiyo kuna kuficha kidogo anafanya. Ndio maana anavyosema hivyo, labda kwa imani yangu mimi, kwa jinsi alivyosema hivyo, mzigo wa miba, hata ukiangalia kwenye kitabu cha Yesu, Yesu alipigwa miba. Ni star yule. Mwisho wa siku watu wakamziaki hiyo, akafa, si ndio hivyo? Yaani kwa historia nilivyomuona mimi alivyoongelea vile, japokuwa lile neno alipo kinani, alipo kitabu cha dini, lakini jinsi ukiangalia mfano wake ndio huo huo. Yaani kwamba anaweza kuwa na nini na jina likakutafutia matatizo. Kwa hiyo ujipange, yani ulitetea nani jina lako mwenyewe. Je, jinsi gani unaweza kumaintain hiyo hali? Ndio maana alisema superstar ni mzigo wa miba. Ina maana hata wewe underground ukija kupata ustar, kubali yote. Kuna mikiki mikiki kila siku za wiki. Yeah.
Muziki unaudai
Of course. Muziki na udai na inshallah kazi zinaenda vizuri. Yeah.
kivipi? Yani kwamba unaweza ukaelezea muziki wewe unaudai kivipi?
Muziki na udai kwa sababu moja au nyingine. Pale ambapo mi ujue kusema ukweli, in short kwamba mimi nimezulumiwa sana ujue, lakini mimi sikuwa nafuatilia hivyo. Mimi niupenda muziki kiukweli. Baadaye sasa muziki ndio umekuja kuonekana kwamba una faida. Lakini mwanzoni mimi nilikuwa napenda muziki kweli kweli kwa sababu ndo career yangu mimi. Yeah.
Tukikupa labda muda ungesema labda ningeanza muziki sasa hivi, yani labda kama ndo ungekuwa unatoka sasa hivi, kitu gani ambacho ungekirekebisha kwenye career yako?
Sasa hivi game yenyewe kwanza isha change. Imekuja sasa hivi katika system mpya ambayo digitality. Lazima nitaendana na mfumo huo. Ushanielewa? Sijachelewa, niko vizuri.
Nataka kujua siku ya kwanza ya kukutana na P-Funk Majani ilikuwaje?
Kulikuwa kuna ugumu. Sababu ukitoka nyumbani unataka kwa Uswahilini. Uswahilini sehemu ambayo unataka kwenda kujifunza jambo, mtu mwenyewe yuko serious na amesoma. Ushanielewa? Kwa hiyo kuingia pale ugumu lazima, kwa sababu kuna mambo mengi yapo pale. Kuna mikataba, kuna yani kuna vitu vingi ambavyo Uswahilini hakuna, ndio unaenda kukutana navyo. Kwa hiyo hata ofisi yoyote, ukienda ofisi yoyote lazima ukutane na mlinzi kwanza. Picha ndo linaanzia hapa. Kama sio madogi, mlinzi. Vitu kama hivyo vipo. Mpaka kumkuta mwenyewe ujue, mpaka akakukubali ujue zali la mentali.
Majani ni moja kati ya wasanii ambao Majani alikuwa anawakubali zaidi ni wewe, na story ambazo zipo kwamba ilikuwa msanii yote kama ana rekodi, Juma Nature akifika anaambia hebu toka bana, Juma Nature rekodi. Hiki kitu ni cha kweli?
Da, si mimi hapa mimi kwa kweli mimi sijui, labda kwa sababu mimi nikishaingia ndani labda hao wasanii wengine labda, lakini mimi nilikuwa nikishaingia studio mimi siruhusiwi kutoka nje. Natakiwa niwe studio. So wanaokuja nje pia siwaoni. Ushanielewa? Yeye anatoka, yeye anapigwa kengele, anatoka nje. Kwa hiyo sijui sasa huko nje kuna nini kilikuwa kinaendelea. Kwa upande wangu mimi sikupata shida sana. Mimi nilikuwa mvumilivu. Majani alikuwa na studio yake na mimi nilikuwa nimemfuatilia toka No Name kitambo sana. Mimi bado mdogo. Ushanielewa? Nikamfuatilia, afu nilikuwa napenda unyamwezi. Yaani unajua sisi tumeanza kinyamwezi nyamwezi. Nikamfuatilia nikaona huyu hapa, huyu inawezekana huyu akanipiga kampani. Kipindi hicho Master J na P Funk ndio watu wakali sana. Master J, P Funk. Ushanielewa? So baadaye P Funk alikuja kunichukua mimi. Ina maana tumekusana katika makuzi mamoja. Yeye kanizidi mwaka mmoja, mimi niko chini yake. Lakini yule ile fani yeye kaisomea. Usio, mimi nimepitia chuo. Ushanielewa? Ndio tumekuja kukutanishwa pamoja, ndio mpaka sasa hivi kakuta hivyo.
Mahusiano yako na yeye yakoje kwa sasa? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna kipindi zilitokea misunderstanding, ndio maana wewe ulipromoka kidogo kimziki, kwa sababu yeye ni producer ambaye alikuwa anakupatia sana.
Sijui sasa naye anasema hivyo ni nani, lakini mimi I believe it. Mimi niko vizuri mzee, usinichukulie kiboyaboya. Niko vizuri, yani game naifahamu vizuri sana, tena ni teacher. Ushanielewa? Naweza kuwa mwalimu zaidi hata mwalimu mwenyewe kuhusiana na muziki. Muziki naujua. Ushanielewa? Yeah.
Unapata respect ambayo wewe unafikiri uko nayo kwenye jamii, hata kwa wasanii ambao wanakuja wapya.
Wasanii wa sasa hivi hawezi kukubali, wako wachache sana wanaweza kusema kwamba tunamrespect bro, lakini asilimia kubwa yani washabadilika, yani walivyotoboa pale wakaona basi si huyu hapa hatuwezi wala cha nini. So ni kawaida, lakini kwa sasa maisha yake, lifestyle yake. So siwezi kuiga lifestyle ya watoto wadogo hata siku moja, kwa sababu mimi tayari nishapevuka, nishapita huko. Mimi sasa hivi mtu mzima. Yeah.
Ikitokea labda umeondoka duniani, wewe ungependa ukumbukwe kwa kitu gani?
Akukumbuka Mwenyezi Mungu tu. Kama umeondoka duniani si Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kapanga. Yeah. Kumbukumbu unazijua, taifa ndo linajua kumbukumbu za Juma. Lakini
Labda yani unajua kwamba labda nikisema mtu kama mtangazaji anapenda labda siku akiondoka akumbukwe kutokana na kile kitu ambacho anakifanya, labda alisaidia watu fulani fulani. Wewe ungependa ukumbukwe kwa kitu gani?
mimi nadhani vitu vyangu vyote viko kwenye media. Media inamjua Juma. Sikuanza leo kufanya kazi, nimefanya kazi na media nyingi, broadcasters. Wengi wanamjua Juma kwenye show zao, mavitu yao, wenyewe watatoa makorokoro ndo watasema bana Juma tunamkumbuka kwa hili. Wenyewe ndo wataongea. Mimi siwezi kuongea. Alafu kwa nini tuzungumzie kifo wakati kifo kipo tu? Mimi naona ni vitu vya kawaida.
Juma Nature, una watoto wangapi?
Moja. Yeah.
Yule ambaye sorry, I'm sorry, yule ambaye umezaa na dada fulani hivi ambaye alitokea kwenye video ya Nuh Mziwanda anaitwa Jikishupa, ndo huyo au?
Hapana.
Huyo ni mtu ambaye huwa unamficha yule mtoto kwa story ambazo mimi nimezipata, ni mtoto ambaye huwa unamficha sana. Kwa nini?
Mtoto gani wewe mwanangu? Mtoto tena dadi, mtoto wa Kiarabu mwanangu mimi. Wapi na wapi sasa?
Kwamba uliziwa mbuzi kule gunia au ilikuwaje?
Ujinga ujinga tu wanaongea kwa sababu ya kutaka makiki ya wengine.
Kuna ngoma ambayo mmetoa wewe na Chege Chigunda, ile mapokeo yake uliyaonaje?
Mapokeo mazuri tu. Mapokeo mazuri. Na ukitaka kujua mapokeo mazuri sio kusikiliza kwenye mabodaboda tu ukaona kwamba tu mapokeo tayari, hapana. Ingia kwenye nani? Ingia kwenye YouTube ndio utajua mapokezi yake yapoje. Kama nyimbo na viewers wengi ni issue. Yeah.
Kuna tetesi ambazo mimi nimezipata kwamba mlitakiwa mfanye album ila kidogo kukatokea misunderstanding. Ni kitu gani hicho? Au mimi nimezipata tofauti?
Yani albamu yani
Yaani kati yako wewe Chege na Juma Nature mlitakiwa mfanye album kabisa itoke.
hiyo mimi sijui skendo hizo zimetokea wapi. Lakini sisi hatukupanga hivyo. Ilikuwa EP itoke ya Chege. Alafu na mimi na EP yangu. Hicho ndio kilikuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi ya kwangu nishamaliza, nasubiri Next week nianze kuzishoot. Alafu ndo nianze kutoa rasmi. Lakini si mpaka nihakikishe kwamba wadhamini wamekapatikana vizuri, ndo nianze kubomoa. Yeah.
Nataka tu throwback kidogo. Kuna tamasha ambalo lilifanyika kati yenu wanaume halisi na wanaume TMK. Kipindi kile ile tamasha Afande Sele akafanya kitu fulani ambacho sio. Nataka kujua ile tamasha liliandaliwa na nani na dhumuni ya lile tamasha lilikuwa ni kitu gani, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri.
Hiyo unasema, hiyo unazungumzia show gani?
Ilikuwa ni show ya nafikiri Klabu Billicanas, ile Afande Sele kidogo alishusha nguo ya chini.
Billicanas ilikuwa ni kati ya TMK halisi na TMK Family.
Yeah.
Billicanas haijawahi kutokea hiyo.
Ilikuwa ni wapi?
Labda uniambie nani Diamond.
Diamond Jubilee. Yeah.
Sasa point yako.
Yaani lile tamasha dhumuni yake unakumbuka ilikuwa ni kitu gani?
Ni kushindana mashindano.
Mashindano.
Nani mkali, yani nani anamweza mwenzake? Si kama Simba na Yanga tu. Ipo hivyo.
Sasa lile tamasha wanasema kwamba ni kama lilikuwa linawashusha nyie, ila nyinyi hamlikiona, mlichukulia kibiashara zaidi. Yaani kwamba lile tamasha liliandaliwa kwa sababu ya kuwashusha nyie.
Kwa sababu ya kuwashusha sisi, kutushusha sisi utatushushaje sasa?
Yaani kuwapandisha kina Chege, kuwashusha nyie ambaye mlikuwa tayari kipindi hicho mmetengana.
Hapana, ile ni source ya kupata pesa. Kama mimi ni mwandaaji, lazima nifanye kitu kama kile. Mimi ndo naandaa, mimi ndo promoter, sawa? Lazima niwachonganisheni nyinyi ili mimi nipate hela nyingi. Lakini mimi nitawalipa kidogo. Ndio game lilivyocheza vile.
Kipindi ambacho uko juu, mtu gani ambaye ulikuwa unashindana naye au ulikuwa unashindanishwa naye kwamba Nature huyu, Nature huyu, kwa kumbukumbu zako?
Mimi nimeshindanishwa na watu wote ambao niko hapa nimeanza nao game na sijawahi kushindwa. Yaani kwanza mtu asiseme atashindana na Juma hapo akashinda yeye. Huo ni uongo. Labda akafanya tu show yeye ajaze basi afanye shughuli zake.
Nimekusikia kati ya moja interview ambazo wewe umeshawahi kuzifanya kutokana na ushindani ambao unaendelea kati ya Diamond na Ali Kiba, kwamba wewe ni mtu kabisa unaenda front, unasema kwamba wewe ni mtu ambaye unasimama kwa Diamond kwa sababu ya biashara ambayo anaifanya, kwa vitu ambavyo umevifanya kwenye game ya Bongo Flava, au watu wote ambao nimewataja ni watu ambao wewe umewa-inspire. Unafikiri hii kwako ni sawa? Haikuletei matatizo yoyote?
Mimi kwanza sio mimi sifuatilii sana mitandao mara moja moja. Nikisoma hivi nikiona mambo ya kijinga kijinga naachana nayo, ushanielewa. Lakini niko muwazi zaidi kwa sababu najua game lenyewe jinsi linavyoenda, naelewa. Alafu ile ni biashara ya muziki, ushanielewa. Utofauti wao wale katika nani Diamond na mwenzake, hii imetoka automatically tu, Mungu alikuwa imeipanga itakuwa hivyo. Lakini kitu kingine, mtu kama Diamond ukimwangalia, naweza kusema fighter, hata akikaa kwenye nani, akikaa kwenye jukwaa, yani pale tu wenyewe utajua kwamba huyu mtu aina gani, sababu anaweza kufanya vitu ambavyo unaona kweli anafanya mazoezi, ushanielewa. Lakini huyu ndugu yangu au huyu mdogo wangu huyu anajua kuimba tu, lakini dancing floor originality, tuseme ni kila mmoja na nyota yake in short, lakini kiukweli ni hivyo ninavyofahamu mimi.
Kitu gani ambacho tutegemee kutoka kwako wewe? Next project itakuwa ni ipi?
Mimi nakuja na project inaitwa Sauti Moja, inazungumzia watu wote kwa ujumla, maana hii ni exclusive, sikutaka kuongea, niogopa sana kuongea kitu kama hicho, lakini nakuja na kitu kinaitwa Sauti Moja, maana mtu anaweza akachukua hiyo idea afu akaenda kuitunga. Watoto wengi mimi wamenichukulia idea zangu kimya kimya, lakini mimi sio mtu wa kukaa afu idea zinakuja tu zinakuja tu, yaani per day unaweza kuta idea 1000 na kitu, kwa sababu najua mpaka zingine una idea zingine inabidi uwape watu tu, wachukueni idea hii tunga hivi hivyo underground. Kwa hiyo mimi ninachowaambia nakuja na EP yangu. EP yangu inaitwa Sauti Moja, soon as possible. Ina wasanii kibao ambao ushawajua na usiwajua.
Itakuwa na ngoma ngapi?
Ngoma kama 20 hivi.
Production itakuwa imesimamiwa na watu gani? Producers, labda artist ambao utakuwa pia umewashirikisha ni artist gani?
Wasanii ni wengi, siwezi kuwataja sasa hivi. Nataka siku mje mnitembelee, afu tuzungumzie EP yangu sasa jinsi ilivyo. Hapa nimetoa kama exclusive.